Your mind to stay alert. Amen. The word of God does not come back and go back the same way. And it is being proclaimed because of you. So open your ears. Last Sunday we learned that hearing is also understanding. Usisikie itoke na hapa, hapana. Understand. Sawa sawa. Make your mind alert. The Holy Spirit is with you, and He will even make you, the moment your ears are tuned on, the Holy Spirit will as well make you to understand. Amen. Sisi, we have a sixth sense. Sisi, we just don't use the sense, the five senses tunasomanga shule. We have an extra one. So make use of that extra one. Use the five, but the sixth one is the most important. Amen.
Amen.
So I want us to rise up. Tusimame tena. Tusimame tena. Tukaribishe mchungaji wetu kwa makofi mzuri.
We bow our crowns and worship you. We bow our crowns. We bow our crowns and worship. Can Jesus, we bow our crowns and worship you. We bow our crowns and worship you, Jesus. We bow our crowns and worship you. Hallelujah. We bow our crown and worship you, Jesus. We bow our crown and worship you. We bow our crowns and worship you. We bow our crown and worship you. We bow our crown and worship you, Jesus. We bow our crown and worship. Can say Jesus, we bow our crown and worship you. Just take 1 minute and just speak to yourself. Just say that, Lord, open my eyes of understanding, that as your word comes forth, Lord, I will be able to understand and also be able to put in practice. For blessed are those who hear the word of God and obey it. Just pray for yourself that this word is coming into you, this word is touching you, this word is ministering to you. The word of God has not go out void. This word has to accomplish the purpose it has been sent for. This word is for you. Jesus Christ is speaking to you through the word we are going to share today. Just speak and pray for yourself that God, you're helping me to understand what you're going to share today. In the name of Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, because you're here. And God, you're helping me to proclaim your word, Lord, with clarity. Helping me, Lord, to proclaim your word with power. Lord, as we're powering our heart to worship you, Jesus, minister to us, Lord, today. Minister to us today. We bow our crown and worship you. We bow our crowns and worship you. Jesus, we bow our crown and worship you. We bow our crowns and worship you. Amen. We can have our seats. Yeah, asante sana. I welcome you all in our service today. What a privilege we have today that we can sit and hear the word of God publicly. And it Today I want to continue from what we have been sharing. For several Sundays we have been exposing, we have been studying the book of Hebrews. And by last Sunday, we got into chapter 5, and we are almost with chapter 5, and partly today we'll enter into chapter 6. And as I've been saying, the Bible is very clear that Jesus said, if you abide in me, you will know the truth, and the truth shall make you free. So from chapter 5, from where we shared from last Sunday, we have been talking about maturity in Christ. And when we began this topic, I said maturity is not necessarily about age, but how we choose to respond and react to various life situations. And we say this maturity is both spiritual, mental, emotional, and also physical. But our focus has been on spiritual maturity. And last Sunday we also spoke about characteristics of spiritual babies, because for one to mature, it means this person is a baby. We say that babies act like mere men. Wanakaa kama watu wa kawaida. Na tukaelewa ya kwamba wewe ulipookoka, wewe si mtu wa nini? Wa kawaida. And they live like beggars or a beggarly life. They live like beggars. Wanaishi maisha ya omba omba. And today partly I will still go on that area. And we say they need guides or tutors, or they need a babysitter. And we also say they are motivated by gifts. And also one main point we spoke about, that these babies, they are dull of doing what? Hearing. Na tukasema hearing is understanding. So they can hear, but they don't understand. Those are characteristics of spiritual babies. But mature people understand who they are. We are talking about maturity in Christ. Mature people understand who they are. And sometimes tuliongea kuhusu our identification in Christ Jesus. So mature people understand their inheritance in Christ, while immature people live as slaves in their father's house. Mature people understand who they are and they understand the inheritance which is in Christ, while immature people live as slaves in their father's house. Young spiritual babies, they live like slaves. The Bible says clearly in the book of Ephesians, children, although they are heirs, they cannot inherit. Mtoto ndiyo ni mrithi, lakini hawezi kurithi kwa sababu ni mtoto. Sasa inamaanisha kwamba urithi unapeana kwa watu ambao ni wakomavu. And today I want to begin again by reading, as we are still in Ephesians, we are still in Hebrews, but I will slightly go to Galatians, then come back to Hebrews chapter 5. Galatians, if you have your Bible, Galatians chapter 4, verses 1 to 5. This is what the Bible says. Now I say that the heir, as long as he is a child, differs nothing from a servant, though he is the Lord of all. Mrithi ndio ni mwana, lakini hana tofauti na nani? Na mtumwa, ingawa yeye ni bwana juu ya wote, ya yote. But is under tutors and governors until the appointed time, or the time appointed of the Father. Even so, we were children. Even we were children. We were in bondage under elements of the world. But when the fullness of the time was come, God sent forth his Son, made of a woman, made under the law, to redeem them that were under the law, that we might receive the adoption as sons. Na ni kwa sababu nahubiri na kufundisha, lazima tuelewane vizuri. Inasema ya kwamba kulikuwa na wakati sisi tulikuwa kama wanini? Watoto, hiyo sehemu ya mwisho. Na inafananisha ya kwamba wakati tulikuwa tungali chini ya sheria, Tulikuwa watoto. Lakini wakati mwafaka ulipotimia, Yesu akaja akatukomboa kutoka katika nini? Sheria. Maana yake ni kwamba if you still operate under the law, you are still a baby. Why we said last Sunday, babies love babies when they work under guides. Wanapenda wafanye kazi chini ya walinzi. They need a babysitter. Watakwambia kwamba usishike hiyo, usifanye hii, enda hapa, usifanye hii. Wanapenda sheria. Lakini mradi watu wangali chini ya sheria, Biblia inasema namna gani? Ni watoto. Lakini wakati ulipotimia, Yesu alipokuja, alikuja atukomboe sisi kutoka kwa nini? Kwa sheria. Maana yake kazi ya Yesu kuja, he was coming to take us from a childish state to bring us into adulthood. Meaning before Christ came, when people were operating under the Mosaic law, they were still children. They needed a tutor. Lakini Yesu anakuja atutoe katika hali ya utoto, hatuingize katika hali ya utu uzima. And let me read another verse, then I will explain what I want to explain and I preach the gospel. Colossians chapter 1 verses 12. Colossians 1:12. Giving thanks unto the Father who has made us meet to be partakers of the inheritance of the saints in light. Na nimesema ya kwamba main point ambayo inafuata ya kwamba children, as though they are living in their father's house, they cannot do what? Inherit. They live as beggars. Lakini mstari wa Kolosai inasema namna gani? Tunamshukuru Mungu kwa sababu ametufanya kuwa washirika wake pamoja naye katika urithi katika watakatifu. And I will want to explain this one using a case study in the Bible. All of us, we understand the story of the prodigal son. Tunajua story hadithi ya mwana mpotevu. Sitaenda kwa mambo yote, but I will cut it short. Huyu mwana mpotevu alikuwa ni kaka mdogo. Ye aliondoka kwao nyumbani, lakini baada ya kuondoka aliambia baba yake ampe sehemu ya nini? Ya urithi wake. Lakini akaenda nchi ya mbali na anakata hadithi kwa sababu kuna mengi hapo katikati ambayo anaweza fundisha. Lakini ilipofikia wakati baada ya kutumia mali yake kwa njia mbaya, akasema ya kwamba nitarudi kwetu. Lakini aliporudi kwao nyumbani, anasema ya kwamba I'm cutting it short. When he came back home, you know, why was he coming back home? He realized where he was, he was suffering. And when he was coming back home, remember before, he was a son in the home, entitled to every inheritance. Lakini this time when he's coming back home, anasema ya kwamba I want to go back home and be like a servant. Sababu anasema ya kwamba mtu ambaye ni spiritual baby, although he's a son, he cannot inherit. He behaves as a slave. Kwa hivyo yeye alikuwa mwana, lakini anapokuja nyumbani anasema ya kwamba sitakuwa mwana tena, nataka niwe nani? Mtumwa. Na anaporudi nyumbani, kwa sababu kuna mentality ya utumwa, baba yako of course alipokea, kuna mambo mengi hapo tutajifunza siku nyingine. Lakini baada ya baba yake kumpokea na karamu ikaanza kufanyika katika boma ya baba yake. Where was the elder son? He was away also. But coming back home, akasikia kelele zinapigwa wapi? Nyumbani, sherehe inaendelea. Na akaenda moja kwa moja mpaka kwa wafanyakazi, akawauliza, what is happening here? The story is in the book of Luke chapter 15. What is happening here? Wale wafanyakazi wakamwambia kwamba ndugu yako ambaye alikuwa amepotea amerudi nyumbani, baba yako amemwandalia nini? Karamu. Remember this elder son. Ye alibaki nyumbani akijisifia kwamba yeye ndio mwana wa baba. Lakini wakati kaka yake mdogo anakuja, huyu kaka mkubwa alikuwa nyumbani.
Lakini anapokuja, kwa sababu yeye ni mtoto wa baba, kama angekuwa na swali alikuwa amuuliza nani? Lakini kitu gani anafanya? Anamuuliza wafanyakazi. Therefore this elder son, though he was at home, but he also had a servanthood mentality. Na tunajuaje kwamba alikuwa na servanthood mentality? Na alipokuja akasikia sherehe inaendelea, akakasirika sana. Then hakutaka kuingia kwa nyumba, lakini baba yake kutoka katika nyumba akakuja nje, akamwona amekasirika, amesimama pale mlangoni, akamuuliza nini mbaya? Akaanza kumwambia namna gani? Unajua nini? Mimi nimekuwa mzuri sana kwako for so many years, but you have never, haujawahi niandalia karamu hata kunipatia mnyama mdogo nisherehekee na nini na rafiki zangu. Baba yake alipomwangalia, kwa sababu baba yake pia anampenda, alitaka amsaidie, akamwambia mwanake ya kwamba, je, wajua ya kwamba everything I have belongs to you. Kila kitu ambacho niko nacho ni chako. Remember, this elder son wanted his father to pay him because he was good to him. But the father, what did he tell him? All along, what I have belongs to you. And we are saying spiritual babies, though they are sons, but they behave like beggars. They behave like servants in their own home. Huyu alikuwa kwao, lakini hakuelewa hiyo mali ni yao. Spiritual babies do not understand their inheritance in Christ. He didn't understand that what father had belonged to him. So the father is giving him an understanding that, you know what, what I have belongs to you. May we be having Christians today who do not understand what they have in Christ today. You know, an inheritance is not something you work for. An inheritance you just receive from your father because you are born in that family. You don't pay your father anything for him to give you an inheritance. The right of inheritance comes by being born in that family. And the fact that you have been born in the family of God, you have a right to the inheritance of God. But the question is, are you aware or are you behaving like the elder son? Because spiritual babies, they don't live in that awareness. They think they don't have enough. And therefore when they come to their father, what do they do? They want to ask God, please give me. Oh God, give me. You know, that is a language of a spiritual baby. For us who are mature, we understand everything that is in Christ belongs to us. We are not coming to beg from God. Mungu nipatie. Ukipenda Mungu, unalilia Mungu, you behave like a beggar. You are still a baby. But why am I sharing this one? I want you to move from a childhood state. I want you to step into maturity. Because most of us, when we pray to our Father, we pray like what? Children. Mfano ni kwamba utakuwa na mtoto mkubwa kama kijana yangu Clad. Tuko naye kwa nyumba. Yeye ameshakuwa kijana mkubwa. Je, wakati anataka kunywa maji, anakuja anasema mama ukipenda, mama ukipenda tafadhali, mama tafadhali nipatie maji. Akianza kufanya hivyo tutasema namna gani? Wewe mtoto umetoa wapi? Wewe ni mtu mkubwa, unajua maji yako wapi? Enda chota maji unywe. Lakini unapata mtu ni mkubwa lakini ana behave hivyo. That's how people behave before God. I told you last Sunday, many people today, they are praying. But when they are praying, they are behaving like children. But I thank God because God loves them. So if you are a mother of a child, mtoto kama analia, mama mtoto ndiye anayempekea kanisa elewe hiyo lugha ya mtoto. Pengine ako na nini? Njaa. Mtoto anaweza kuwa analia kwa sababu amesusu. Mtoto anaweza kuwa analia kwa sababu anataka kufanya nini? Kulala. Yeye hawezi kujiexpress. Anajiexpress kwa kufanya nini? Kwa kulia. May we also be expressing ourselves by crying before God, behaving like children. So many tears we have in church today, they are childish. People behave like children. Lilia Bwana, lilia Bwana, lilia Bwana. What are you crying God for? If you understand That you have everything in your father's house. Should you cry so that your father may give it to you?
No.
You know, we have to grow up. Now this is my question. I'm always asking this. If we come in prayer, we want to pray to God. Sema ya kwamba uko na hitaji. How do you pray? Sema huyu ni baba yako mfano wao duniani, si ndio? Kama nahitaji mwalimu amenituma kitabu shuleni, how do I ask him? Daddy, mwalimu alisema ya kwamba tuende na kitabu. But now when it comes to God, how do you pray? Have you ever seen people pray in Pentecostal churches? How do they pray? Baba, katika jina la Yesu. If you see, kama mimi ni mtoto nakuja baba nasema, Baba, mwalimu alisema unipatie kitabu. How will my father tell me? Are you mad? Are you mad? Why do we pray the way we pray to God? May it be that we are children, because children, they want something from their parents. They cry. They want to force it. Hawezi kuambia vizuri. You are behaving like a baby. But now when we are here, we need to grow up. Sometimes I ask this question. Tunafanya baba wetu wa dunia kuwa mzuri kuliko Mungu wetu. Sababu kwa baba yetu ukitaka kitu kwake, tunamuomba tu vizuri, baba, mwalimu alisema tuende kitabu, lakini Mungu akifika Mungu, katika jina la Why? You are behaving like a baby. You don't understand your right in your father's house. Bwana Yesu asifiwe. Na kufundisha hii uelewe your right. You know, a child, a son has a right for inheritance. Don't remain to be a beggar in your own house. You have to live by understanding that everything that God has belongs to me. What you have read in Colossians, inasema namna gani? We are partakers. Inasema namna gani? Colossians chapter 1 verses 12. It is very clear. Giving thanks unto the Father who has made us meet to be partakers of the inheritance. We are partakers. Meaning that a mature child understands that everything that my father have belongs to me. But a baby still thinks my father is still withholding some things from me. And therefore, I need to cry to make him at least be willing to give to me. Why do people go to pray and fast? Praying and fasting is good. But people, why do people go pray and fast? They think there is something that God wants to do. But if God cannot see your prayer and fasting, he cannot do it. That's childish. Kuna kitu Mungu ameshikilia. Anangojea kuone wewe umelala njaa, umekaa njaa, uso imekuja mana, basi aone basi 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 basi. Sasa wacha niwachilie. You are behaving like a baby. You know, our God is a good God. Our God does not need your prayer and fasting for him to give to you. Every child of God has a right to inheritance. We don't go to pray and fast so as to receive anything from God. We go to pray and fast so that our eyes may be open to understand the inheritance we have in Christ. But so many people are so depressed. They're so depressed. Huwa naangalia kijana yangu hapa Jaden. Sometimes akitaka kitu anaanza kulia kwanza. Na muelewa ni mtoto. May you be behaving like that before God. When you want something from God, you cry. He is your father. He is your friend. What do you do to your father? Just talk to him with thanksgiving. Make your request known to him. Beto Mungu ni akushukuru kwa sababu tayari najua umeshanibariki. Lakini unawele, Baba naomba nibariki, nibariki, nibariki. You are a baby. Grow up. What am I saying? We need to change even the way we pray because now we are mature people, si ndio? Watu wa mature, Paulo anasema kwamba nilipokuwa kama mtoto niliongea kama mtoto, lakini sasa nimekomaa, I ought to speak like a mature person.
Mtu mzima hawezi kulia ndio baba yake ampee kitu. Mtu mzima anakuja kwa wazazi wake anaambia baba nataka hii. Now you're grown up. So stop behaving like a child. Bwana Yesu asifiwe. So mature, immature people, they behave like beggars in their father's house. And the only thing the elder son was lacking, he needed to have the awareness that what my father has belongs to me. And me as a pastor, what I'm doing here every Sunday is to give you the awareness that everything that God has belongs to you. The Bible says very clear in the book of Peter, you are partakers in his nature. You have been identified to him. So this elder son, imagine kama baba yake angemwerevusha, angeendelea kuishi kama beggar in the house. Anangojea baba unipatie. Yaani niseme kwamba niko na kijana yangu Iklad, mchana yote ameshinda kwa nyumba, anasema kwamba baba hayuko, nangojea mpaka vile atarudi ndio nikunywe maji. Nangojea mpaka vile atarudi, pengine niende nilale kule, si atakufa na kiu. Many Christians, they are waiting God to do something. But when God has already done everything for them, it is you just to step in and partake of what you have in Christ Jesus. Kanisa tunaelewana? Just understand. But the elder son, kitu kilimfanya asaidike, baba yake alimpatia nini? Knowledge. So what will help you to move from childish state to maturity stage is knowledge. That's why the Bible is very clear in John chapter 8 verse 32. You shall know the truth, and the truth shall make you free. So once you have the knowledge, knowing it, now you become a partaker. You begin to, oh, it belongs to me. It belongs to me. And when you understand that it belongs to you, you partake of it. So people need knowledge. And I always say, knowledge makes a man unfit to be a slave. This is the statement I'm making here. Knowledge makes man to be unfit to be a slave. Ufahamu inafanya mtu asiweze kuwa mtumwa. Knowledge makes a man to be unfit for to be a slave. Any person that doesn't have knowledge about what he has, you always live like a slave. Mwingereza alisema ya kwamba knowledge is what? Power. In some churches, when I walk around preaching and teaching, I discover so many Christians, they are slaves. They lack knowledge. Na kiongozi wao anapenda hivyo. It's unfortunate that most of our leaders, they love you to become a slave. Most leaders, they don't want you to be free. Sababu anasema ya kwamba mjinga akierevuka, mwerevu ako mashakani. But I think if you get knowledge, they will not control you. Sometimes when people fight me, some pastors fight me because of what I'm teaching, I understand. Because they understand if I teach the people what I'm teaching today, how watu watajua ukweli, then the pastors cannot control them. Because men of God love to control people and misuse them. But once unapata ufahamu, wewe unatoka katika hali ya kutumiwa vibaya. So many people are being misused because they don't have what? Knowledge. And what I'm saying, I'm sorry, because this one is in church. Wakristo wanazungushwa tu kama remote because they have never been taught the word of God to understand who they are in Christ Jesus. And because you lack knowledge, you don't know who you are. Mtumishi wa Mungu anakuja kwamba do not point your finger to the anointed one of God. Kwa hivyo wewe unatetemeka tu, akisema enda hivi, enda, enda hivi, enda. You're just being moved to kama unakontroliwa. Bwana Yesu asifiwe. And that's how the law of Moses works. When people preach religion, they bind you. They put you into bondage. Kila wakati wanakutishia, they instill fear in you. And when you have fear, people can easily control you. But once you get knowledge, you shall know the truth, and the truth shall make you free.
You need to know the truth. Kazi yangu mimi kama pastor, sitaki hapa ukae hapa ya kwamba unakaa chini yangu na kufinyilia usijue chochote ndio nikucontrol. No, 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 no. I want you to be free and free indeed in Christ Jesus. And freedom comes by knowing Jesus Christ. By knowing Jesus Christ. And how does knowing come? Knowing comes by learning. Being exposed to the right information. But some of us have been exposed to wrong information. But when you are exposed to the right information, freedom comes. And I thank God because some time back, some years back there, I used to live like a slave. Because I didn't have the knowledge in the Word of God. Mtumishi wa Mungu yote angekuja akutishie. And kwa sababu amekutisha, muda akikutisha kumtolea pesa ni rahisi. So you know that. Pesa yote utamtolea, yani atakunyang'anya bila kutumia mabavu. Wewe mwenyewe ndio utapeleka. It's not out of your will, lakini umeokopeshwa. Kama nilikuwa naambiwa, nilikuwa natishiwa kabisa, mchungaji angekuja hubiri. Sema kwa sababu nyinyi wengine hamna kazi, kwa sababu uko na laana ya kisasi inakufuata. Unatuma barua ya kuapply kazi, unaweka stamp, hata kabla hiyo barua ingekuwa posta, stamp imetoka. Sasa hiyo barua ifiki, uko na laana. Nikiangalia kweli, ndio maana pengine sijawahi pokea majibu kwa barua ambazo nilituma. Huenda stamp ilifanya nini? Ilipotea. Wenye hamjui, watu wengine ambao hawajui stamps, hao watoto hawajui stamps. Huenda stamp ilitoka kabla hiyo barua kwenda kwa posta. Sasa unaona hiyo ni laana. Hiyo ni laana kabisa. Sasa anakutishia kabisa. Sasa unaishi katika uoga. But when I was exposed to the truth of the Word of God, I discovered Christ has redeemed me from every curse of the law. I discovered. What is this man of God telling me? Who is this apostle telling me every day that I have a... No, I am blessed with every spiritual blessing in Christ Jesus, because mature people understand who they are, understand the inheritance in Christ Jesus. Once you begin to understand who you are in Christ Jesus, unasema, aha, I know I am blessed, I am not cursed. You are being exposed to the knowledge. When you understand, you have the knowledge of Christ Jesus in your life, you begin to understand, aha, now sickness was my portion. By the stripes of Jesus, I was healed. You are a partaker. You are growing up, you're not waiting for the pastor. Somebody come, you just wait for the man of God. And I'll be somebody come and go there. Just when I will lay my hand on you, when you be. No, you don't wait even for the hand of the man of God. That's why hapa huwa si mtindo wangu kuombea watu kila wakati, because I understand once you have the truth, the truth makes you free. You don't need my hand to touch you. Because when they expose the knowledge, unaelewa kwamba kweli Yesu alifanyika laana ili ya kwamba mimi nibarikiwe. Now you walk in the blessing. Lakini wakati mwingine tunaingiza katika uoga because we have never known the truth. And I say the level of truth you know determines the level of freedom you walk in. The level of truth you know will determine the level of freedom you walk in. Ukijua ukweli mdogo utatembea katika freedom ndogo. Lakini ukijua ukweli mwingi utatembea katika freedom nyingi, haufinyiliwi. So many Christians shout around, I am free and I'm free indeed. But you look at their life, they are bound. They are born again, like they are living under fear. Under fear. How do you know that these people are living under fear? Hear them sing, hear them pray. The way they sing, the way they pray, you know these people are living under fear. You know, people are in bondage, they live by fear. But sisi ambao tumetoka katika utumwa, our motivation is not fear. Our motivation is love. Bondage is motivated by fear. Slavery is motivated by fear. Children, they are motivated by fear. Usikuse hapo. They are motivated by fear. Those are how children are motivated. Hawafanyi kitu kwa sababu ya hofu. But when you mature up, the love of God is your motivation. You do what you're doing not because of fear. You do what you're doing because of what? Love. Bwana Yesu asifiwe. I don't give an offering in this church because somebody condemned me at Put a lot of fear in my heart. Therefore, I'm giving because I'm afraid if I don't give, something bad will happen. Because when people want to give, some pastors have to put them in fear. And they can create stories. There was a person who wanted to give an offering in a certain church. You know, tell your neighbor it's time to give. There was a person who wanted to give an offering in the church. He had a lot of money in his pocket. But he feared to take out money in the presence of many people. So he went out in the pit latrine here, Choya Shimondev. He went in the pit latrine. And as he was trying to count, he wanted to take out 200 shillings from 20,000 shillings. By mistake, all the 20,000 shillings fell in the latrine pit. Ukisikia hivyo nini inafanyika? Eh? Kama uko na pesa nyingi toa tu. Unaweza toka nje ya kwa nini? Kwa choo. So why are you giving? Fear. Fear is your motivation. But for us who are mature, we are motivated by love. By the way, I walk everywhere. When I go even some meetings and tell someone twice to manipulate me to create fear in us so that I may give, I end up not giving because I know who I am. Maybe I had a plan to give, lakini style analeta, naona huyu ni mwizi. Siwezi toa sadaka. Because my motivation is not fear. My motivation is love. Children are motivated by fear. You know, the opposite of fear is love. Why? Perfect love casts out fear. Mahali kuna upendo hakuna uoga, na upendo ni wa Yesu Kristo, lakini dini inaongoza watu kwa uoga. And that's why we are speaking freedom in your life. You know, we are talking about the elder son. Only needed to hear all that the father had belonged to him. And some of you, maybe that's the word you need to hear today. All that God has belongs to you. When the Bible says we are co-heirs with Christ Jesus, what does it mean? Sisi ni warithi pamoja na Kristo. Na nimesema urithi haupokei kwa sababu umebehave vizuri. Urithi unapokea kwa sababu umezaliwa katika hii familia. Na kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu, wewe una sehemu katika urithi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So it's not something we are trying to beg God. Oh God, oh God, bless me. The difference between you and Jabez in the Old Testament, Jabez was living under a different covenant. You have a different covenant. Kulingana na Biblia ambayo tumesoma katika Galatia, before the cross of the law of Moses, they were still children. And that's why they could still beg God, oh God, bless me. But when you mature up after Christ has come, what should you understand? I'm not asking God to bless me. I understand that I am blessed with every spiritual blessing. I live with that awareness. When I go to pray, I'm not going to pray, oh God, sasa unakuta nafasi, sasa nitaombaje? You don't go to God and tell God, oh God, bless me. You have the Bible with you, Ephesians 1:3. You say, oh Lord, I thank you. How I thank you, the Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed me with every spiritual blessing. You are thanking him for having blessed you even before you see it. But children live as beggars in their home. And I give us another story from the Bible. You know, we have a story in the book of Genesis. Genesis 21 from verses 8 and 9. Na utaisoma Genesis chapter 21 verses 8 and 9. Na ukisoma mstari unasema ya kwamba there was a day, that day Isaac was weaned. Weaning, wale ambao ni wazazi mnajua weaning ni nini? Kuintroduce chakula kigumu kwa mtoto ya kwamba atoke katika hali ya utoto aanze kuingia into adulthood, si ndio? So there was a day Isaac was weaned. Na ukisoma ule mstari unapata kwamba that very day what happened in the house of Abraham? Sarah told Abraham, cast out the bondwoman and her child. Hiyo siku ambayo Isaka alianza kupewa chakula kigumu, Hiyo ndio siku ambayo Sara alisema mjakazi na mwanawe wafukuzwe kutoka nyumba ya nani? Ya Ibrahimu. Na kwa sababu sisi ni wasomi wa Biblia, hiyo mambo Agano la Kale ni kivuli ya mambo ambayo yanakuja. Kitaka kuelewa ule mstari ilikuwa inamaanisha nini, twende kwa Wagalatia sura ya 4. Mahali tumekuwa tu. We bow our crowns and worship you. We bow our crown and worship Jesus. We bow our crowns and worship you. We bow our crowns and worship. Are you in Galatians chapter 4? From verses 21. Tell me, you that desire to be under the law, do you hear the law? And what I've said shortly ni kwamba living by the law, kuishi chini ya amri ama sheria ya Musa ni utoto. Na inauliza kwamba hebu mniambie nyinyi ambao mnataka kuishi chini ya sheria, je, mwajua Torati inasema nini? Na wakati mwingine ninapofundisha watu wengi inakuwa vigumu kwao kuelewa, kwa sababu nasema children are dull of hearing. Na kwa sababu wako dull of hearing, we talk to them as babies according to Hebrews chapter 5. Because for you to understand how the law is speaking, you have to go back to the law and know what did the law say. Deuteronomy 28 verses 1 and 2 inasema ya kwamba if you diligently obey all these commandments I'm giving you today, then all these blessings shall come upon you and overtake you. Inakwambia kwamba if you did obey all, underline the word all. Unajua religion huwa inasoma Biblia selectively. We don't want to read the Bible selectively. We have to read everything. Not just obeying the commandments, obeying all the commandments. And when you obey all, then all the blessings come upon you. James anasema namna gani? If you break one of the commandments, you are guilty of breaking all. Maana yake amri zote ukiweka pamoja zitakuwa 613. Ukitii 612 na uvunje mmoja, what does the law say? You qualify to get a curse. That's the law. Ili upate baraka za sheria, you need to obey the all laws of the 613. But now the question comes, amongst us, who is able to obey all the laws? Who? None. So kulingana na hiyo mstari, kulingana na sheria inatuweka wapi? Nje. Hatuwezi pata baraka zozote kwa njia nini? Ya sheria, because we cannot obey all the commandments, which are so many. Ndani inakuja kwa kile ambacho tumesoma about Abraham and his family. Now, New Testament is explaining what does it mean, verse 22. For it is written, Abraham had two sons, the one by a bondwoman and the other by a free woman. But he was of the bondwoman was born after the flesh, but he was of the free woman was of the promise. Wapi imeandikwa? Kusema kwamba imeandikwa, ni wapi imeandikwa? Katika Genesis chapter 21. Abraham had two sons. What is the name of this son? These sons. One is called who? Hagar. Another one is called who? Isaac. And the one who was born of the bondwoman, who is the bondwoman? The first son is called who? Ishmael. And the bondwoman is called who? Hagar. And the free woman is who? Sarah. But the son of the promise is who? Isaac. Inakomea hawa watu wawili. Hagar is a bondwoman. What does she give birth to? The flesh. Kulingana hapo hii mstari ambayo nasoma Galatians. The flesh. Lakini huyo Mwanamke huru anazaa nani? Ahadi. Meaning a promise ambayo Mungu anampea Ibrahim ya kwamba atapata mtoto, ilikuwa iwe a miracle ambayo mwanadamu mwenyewe hangeweza kuifanya. But for them to get a child through Hagar, it was human effort. Hao wenyewe ndio walipanga na Sara. Ndio maana kilichozaliwa inaitwa ni tunda la mwili. Lakini kilichozaliwa na roho ambacho Mungu mwenyewe alifanya muujiza kilikuwa kitokana na Sara, ambaye mwanadamu mwenyewe hangefanya juhudi, kwa sababu wakati huu Abrahamu ni mzee sana, hana nguvu, na Sara pia ni mzee na hata tumbo yake imefungwa, yeye ni tasa. So what did they need? They only needed what? A miracle for them to have something, to have a child. So what is being born out of them is now what we call the promise, which is a miracle, ambayo haizaliwi kwa juhudi ya mwanadamu, inazaliwa kwa juhudi ya nani? Ya Mungu mwenyewe. Meaning slavery, childish life inaishi kulingana na nini? Na mwili. Maisha ya utoto ni maisha ya kimwili, lakini maisha ya kiroho ambayo ni mtu mkomavu sasa tunaita maisha nini? Ya kiroho, ambayo Mungu mwenyewe anafanya. Lakini mstari inasema namna gani? Tuendelee mbele kidogo, then I explain something here. We are still in Galatians chapter 4. Na sasa twende verses 22, verse 23. Which these things are allegory, for these are the two covenants, the one from Mount Sinai, which is in bondage, which is Hagar. Haya mambo mawili ni mfano. In allegory is something symbolic. Kusoma katika Agano la Kale, those two women, Hagar and Ishmael, they were symbolizing something. Hagar and Sarah. Hagar was a symbol of what? The old covenant, the law. And Sarah was a picture of the new covenant, grace. These are two women from two different mountains. One from Sinai, another one from Calvary. Which came from what? What came from Sinai? The Mosaic law. Hiyo ilitoka hapo na inaitwa nini? Bondage. Lakini kila ambacho kilitoka mlima Sayuni ama Kalvari, hicho ni nini? Freedom, ambacho Yesu mwenyewe alileta pale msalabani. Some kidogo. Some of these things are symbolic. But he was born upon of the bondwoman, was born after the flesh. Yule ambaye alizaliwa na mwanamke mchakazi alizaliwa kwa njia ya nani? Ya mwili. And he of the free woman was the child of the promise. Na tumesema hizi vitu zote ni mfano. Verse 25. For this Hagar is Mount Sinai in Arabia. Unaelewa vile Biblia inaongea? Who is Hagar? Mount Sinai. And what is Mount Sinai? Old covenant where Moses got the law. Na inasema ya kwamba and other generation which is now and is in bondage with her children. So anything that comes from the law is bondage. Bondage. Lakini napomaliza mstari inasema but the which is above is free, which is the mother of us all. Na inaongea upande wa Sara ambaye ametoka juu kwa Mungu. Kile ambacho kimezalishwa na Mungu sasa ni uhuru. And freedom is our mother. Being childish is bondage, but when you mature, you walk into freedom. So meaning once you stop living by the law of Moses and step in the grace of God, you become mature. Na tulisoma katika hiyo Hebrews 5:13 inasema ya kwamba he who is unskilled in the word of righteousness is still a baby. Because this righteousness you're talking about, it is not what you can produce yourself. It is what God himself has produced. Na maisha yetu ya Kristo si nguvu yako, si maombi yako, si kufunga kwako. Maisha yetu ya Kristo ni neema ya Mungu. Haleluya. Unajua kuna watu wanafikiria kwamba ni maombi yao ndio imewafanya wafike mahali umefika. Let me give you an example. Nikuonyeshe kwamba I want you to declare it null and void that you don't survive because of your prayer. Because if you were to survive by prayer, I tell you, ungekuwa umekufa kitambo sana. Who among you, kwa sababu wewe unafikiri kwamba ni maombi ambayo imekushikilia. Wewe ulipokuja hapa kabla kaa kwa hiyo kitu, ulishika kitu kaombee kitu, ukasema kwamba kiti sasa nataka hapo wewe. Mungu nisaidie kiti siniangushe. How many of you prayed for the chair?
Sio ulikuja ukakaa tu. Ni kwa neema. Si maombi yako. Am I saying that we should not pray? No. We pray. But what does God do? He does it exceedingly, abundantly, above all things we imagine or think and ask. So it goes beyond your prayer. Even for the things you never prayed for, God still gives to you. What we call that? Grace. Na ukiangalia mambo mengi ambayo wewe umekumbana nayo katika maisha, ni mambo ambayo wewe hukuombea, true or false? Na unajua religion inapenda kuwa hypocrisy, inapenda unafiki. Sema mimi matokeo ya maombi. Kila kitu ndani ya maisha yangu ni maombi tu. Ni maombi tu. But when you check your life very well, 98% of what you're having, you never prayed for. Check. We are studying the Bible. What you're having in your life is just because you're a child of God. Na Mungu amekupea kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu. Not because you did this and you did that and you did not do that. You got it by grace. And therefore when you are praying now, you are not praying to get something more. You are praying with understanding that I have everything in Christ. Watu ambao nimesema utofauti kuishi chini ya utumwa, maombi yako ni ya kuomba Mungu akufanyie. Lakini ukiishi chini ya freedom, maombi yako ni kushukuru Mungu kwa sababu amekufanyia. Unaona tofauti? We are not begging God to give to us. Mtu anasema lakini Biblia inasema kwamba we make our request known to God, lakini huwa narudia mstari sana. Inasema ya kwamba make your request with thanksgiving. Haisemi tu make your request known to God. Inasema with thanksgiving. Watu wanasoma Biblia kidogo. Yaani wakati unaenda kuomba, unamwambia Mungu nakushukuru kwa sababu tayari umeniponya. Lakini hauendi kwa Mungu ya kwamba Mungu naomba uniponye. No. You pray with what? Thanksgiving. I'm trying to teach you something. Na niseme ya kwamba kwa sababu nyinyi ni mature mtaelewa. Children are dull of what? Hearing. Nyinyi sasa mmekomaa, you can understand what I'm saying. Because children who are dull of hearing, tulisema namna gani? When you say this, they think you are saying this. When I'm saying like that, we don't beg God kuombaomba. Am I saying that you should not pray? But for children, when you say that, you say that. Watasema, mlisikia hata pastor alisema, hakuna cha kuomba. Those are children. They say what they're not saying. They're dull of hearing, hawasikii. Na niwaambia huwa natembea nikifundisha wachungaji wengi, huwa unasema hii, lakini wakitoka hapa nje wanasema kitu kingine. They are children, they are babies, because they are dull of hearing. Naambia kwamba ukiambia watu kama, do you know that Christ took away your sins? Your past, present, future sin. He already took away. Even what you may do even next year, Jesus Christ already paid for it. Your sins have been forgiven. Oh, pastor anatoka hapa nje unasikia? Huyu mwalimu kitu anatuambia. Watu wafanye tu dhambi ati Yesu alitusamehe. Did I say so? Children are dull of what? Hearing. And by the way, if I teach what I'm teaching without receiving controversy and misunderstanding, then I'm not teaching the right thing. Because every time I teach this, there must be controversy and misunderstanding. Because people are used so much to lies, when you tell them the truth, they don't get it as truth. So anasema ya kwamba ni dini nyingine, hii ni strange, hii ni strange, hii ni ufunuo mwingine. So this is not new. It has been in our Bible for a long time. It's not something new. I don't have a new revelation. This is all along in your Bible. That Christ took away your sin. He forgave you. It's all in the Bible that everything that is in Christ belongs to you. God himself amekufanya wewe kuwa partaker in his divine what? Nature. You have everything in Christ. It is in the Bible. I'm not preaching something strange. The Bible is very clear. You have everything in Christ. All things are yours in Christ Jesus. But it comes normal for me to tell you, my brother, you still have something you're lacking. If only you can take 12 steps to do this and that, then you get it. Oh, you say, oh, thank you, thank you, thank you. What a revelation. You know, people have hard things. I was hearing one of my pastor friend here in Buruburu while he was teaching, and I talked to him. 12 prayers you need to pray for you to walk in God's favor. 12 prayers to pray for you to walk in God's favor.
12 prayers. Hiyo mambo ameitoa wapi? Amekaa tu chini kwanza kwa mawazo yake akaanza kuweka vitu zenye haziko kwa Biblia. How many prayers do you need to pray for you to get favor from God? Something that is favor, it is favor because you don't work out anything. Kibali ni kitu ambacho kufanyia chochote. Maybe you never even prayed. Favor. It is no longer favor if you do something. And that's why I don't pray to get favor from God. I only understand I am favored. I'm already favored. Because if I pray to get favor, I'm trying to earn it. And I don't earn it. I have it. So how many prayers do you need to pray for you to be blessed? People want it and people unaona akisema hivyo, ametangaza tangaza kwa mtandao. I will be teaching about 12 prayers you need to pray to walk in God's favor. Na ukiangalia siku amekuja sasa kwanza kuwakilisha mafundisho, kila mtu ako na kalamu. They want to write everything. Every prayer number 1, prayer number 2. But I tell you, after the service, you forget all those prayers. You forget it. What I'm telling you, we don't have to make everything, some things to be hard. We have to understand all things belong to us in Christ Jesus. And once you get the knowledge, because my main point where I'm focusing, I have to finish now. My main point today is, why people are still walking in a childish behavior is because they have never been exposed to the right knowledge. Like the elder son, or he was with the father, but he was never exposed to the knowledge that what the father had belonged to him. And that is why he continued living as a beggar in his father's house until his father enlightened him. Is when he began to do what? To understand. Oh, kumbe yote ni yangu. Kumbe yote ni yangu. Na ndio maana nimetoa mfano wa Hagar na Ishmael. Huyu Hagar na Ishmael ni picha ya watu ambao wanaishi chini ya mwili. Juhudi yako, kung'ang'ana kwetu. People who live by fear. Biblia inasema namna gani verses 23 there inasema ya kwamba Sarah, we are of the free woman who is the mother of us all. Who is your mother? Freedom is your mother. Bondage is not your mother. We are not going back to the law of Moses. You have freedom in Christ Jesus. And once you are exposed to the light, right knowledge, nimesema ya kwamba now you begin to understand things you never understood before. And I said here, now you begin to know that as Jesus is, so you are. Aha, now I discover. As Jesus is, so am I. So you stop trying to pray God. Natamani nifanane na. Unaanza kutambua kwamba, oh, as he is, so am I in this world. 1 John 4:17. As Jesus is, so are we in this world. You begin to discover because you're now being exposed to knowledge. Sasa unaanza kuacha kuimba nyimbo za utoto. When you're singing nyimbo za utoto, it's like Hagar and Ishmael are singing in church. You begin to sing as a mature person. Tumebadilishwa twafanana naye. Tumebadilishwa twafanana. You begin to discover something. And want to discover a mature child. You begin to understand that just became a curse so that you may have his blessing. You discover, so I don't have a generational curse, so I am blessed this way. Aha, I have discovered I am blessed, and as a man thinketh, so he is. Once you begin to think that I am blessed every time unatembea, in the morning I am blessed, in the evening I am blessed, every time I'm blessed, you begin to see it in your life. But every time unaenda kutembea, I don't know. Nilipotoka tu kwa nyumba nikakutana na mbwa mweusi. Sijui mambo yangu itaenda namna gani leo. Mimi nyumbani niko na watu. Kuna mama anakaa kwa nyumba anataka kwenda safari. Lakini anachungulia kwa barabara nani anakuja. Anajua nikikutana na mwanaume mara ya kwanza safari yangu imeharibika. Sasa anachungulia, akaona mwanamke anakuja anatoka haraka kukutana naye. Na yeye kwanza kabla ya kukutana na mtu mwingine. Lakini kibahati mbaya atoke na kutana na mwanaume. Oh, safari yangu imeshaharibika. Imeharibika. Hapana. Wewe wakati unakuwa mkomavu, you begin to discover whoever is in Christ is a new creation. The old is gone and The new has come. I'm no longer under curse. The new has come. I am blessed. Sasa tunaanza kwenda kukaa na watoto kwa sababu mahali baba mikutano ya watoto iko hauendi. Mikutano ya watoto wanafundisha kuhusu laana za wazazi. Hiyo ni mikutano za watoto. You now begin to go where mature people sit, where they talk about how blessed we are in Christ Jesus. And that is why one day Sarah rose up na akaambia Abraham ya kwamba I don't have to continue living with Hagar in my house and his child. They must go. And that's what we have been doing here. Operation, the mother and the child must go. The law and the fruit of the law must leave the church. Na wakati Hagar na Ishmael waliondoka kwa nyumba ya Ibrahim, sherehe ilikuwa pale. You know, there was always strife in the house. Kwa sababu mtoto wa mjakazi alikuwa na ukejeli mtoto wa Sara. Na hii mambo haikupendeza. And every time you as a believer, you are in between law and grace, you are living a miserable life. One thing must leave. Ndio maana Sara akasema hapa hatuwezi endelea hivi. Huyu lazima afanye nini? And that's why we have been casting out of this church. We are casting out every law. We are new creations in Christ Jesus. Bondage leaves you. Freedom is your mother. You begin to discover that because so many people are still there condemned. Have a curse. If only I can go to Jacaranda and buy a bottle of water, maybe something good can happen in my life. Oh no. You discover, aha, I don't need a bottle for me to be blessed. I have Jesus in me, Christ in me, the hope of glory. Aha, I discover you mature up. Unaanza kuacha kutembea na chupa kwa mfuko ya anointing oil. Unaanza kuacha kutembea na maji ya apostle fulani. You begin to discover Christ in me is enough. Children, they never have it enough. They're always yearning to have something more, something more. You have enough. Bwana Yesu asifiwe. If I see people storming Jacaranda like it was last weekend, going to look for water, they are babies. Jesus is enough. You want to understand that one? Uko sawa. You begin to discover that you begin to discover that you know. Once you mature up, you begin to discover. So sickness is not my portion. You're maturing up. Lakini wakati wewe ungali mtoto, unasema kwamba pengine kupitia hii ugonjwa Mungu ananifundisha tu a lesson. God is teaching me a lesson through this sickness. You are still a baby, but once you mature up, you begin to discover, God has not teaching me a lesson by sickness. You begin to discover how God was in Christ Jesus, and by his stripes I was healed. You stop living by consoling yourself. Maybe Mungu ananiadhibu. Acha tu Mungu najua napitia haya, ndio Mungu napitia haya, Mungu ananiandalia ushuhuda. You stop speaking. No children speak like that. Akipitia shida ya magonjwa anasema kwamba Mungu ananiandalia ushuhuda. God does not want you to give a testimony of sickness. God wants you to give a testimony of victory. Kusema mbele ya kanisa kila siku sema kama mimi ni mgonjwa, is that ushuhuda? That is childish talk. Na unaacha kuongea kama watoto, unaanza kuongea kama mtu mzima. Ya kwamba now I have discovered, because I've been exposed to knowledge, I have discovered by his stripes I was healed. And I pray this revelation hits you. You know, sometimes you hear by head. This revelation has to go to your heart, because once it goes to your heart, even if you have cancer in your body, you begin to discover when Christ went to the cross, every stripe that he received, every stripe spoke to my sickness. Now, every time he received every stripe, that stripe was speaking to every kind of sickness. He spoke to malaria. He spoke to cancer. He spoke to HIV. You begin to discover. And when you discover, cancer leaves you. HIV leaves you. That is who you are in Christ. You are being exposed to knowledge. And people who know their God, they shall be strong and do exploits. You know it. Knowing. But let us see it. That's my main point today. Knowing. Getting that Knowledge, being exposed to the truth, you begin to discover who you are. One day kuna mtoto ambaye alizaliwa na akatupwa kwa monkeys, na akakuwa anakaa na monkeys, anaishi na monkeys for many years, na akaanza kutembea kama nini? Monkeys for many years. Lakini siku moja alipoenda kunywa maji, akaangalia ndani ya maji, akaangalia picha mbili tofauti, yeye hafanani na hawa. Na alipoangalia ngambo hiyo ingine, akaona watu wengine wanafanana na yeye. Kwa sababu alipata ule ufahamu, huyo alitoka hapo kuwa kama monkey, he began to live like a human being. What we need is knowledge, discovering wewe ni nani katika Yesu Kristo. Na unapojua hivyo, maisha yako itakuwa sawa. Jabez pia yeye alikuwa ameishi hivyo. Unajua Jabez in the Old Testament, he was living a life of containment. He was contained in a box because somebody defined him. You are a child of sorrow. But when he was exposed to knowledge, he knew. Sababu anajua mama yake ndiye alimpatia jina Jabez kwa sababu alimzaliwa katika nini? Uchungu. Lakini kwa harakati zake za kusoma akagundua agano ingine ya Ibrahim, and he discovered before this covenant of my mom came into my life, there was another superior covenant of Abraham. Na akaambia, oh God of Abraham, bless me. You have a superior covenant than the covenant of your forefathers. Christ, when he went to the cross, he made a covenant with the Father, and that covenant belongs to you. Nakwambia umejua kuna macovenant. Kuna macovenant ambayo tumeingia. I don't care which covenant you are. We have one stronger covenant. The covenant of Jesus and God. And we are in that covenant. And because God is not changing, that covenant is still binding. Wazazi wako, babu zako walikufa, the covenant is not strong enough to follow you. You have a stronger covenant in Christ Jesus. Better believe. Understand that. Knowledge moves you from a childhood state to a maturity state. Na nasema who are unskilled in the word of what? Righteousness. But people are unskilled, they are unlearned. They don't study, they are unlearned. But once you study, you begin to understand something. You begin to discover wewe ni nani katika Yesu Kristo. So as I'm finishing, I'm just moving you from childish state to maturity state. As a church, tutembee kama watu wazima, knowing who we are in Christ Jesus. Ukienda kule nje unatembea kama mtu mzima, unajua ukweli. Mchawi anakufanyia uchawi, wewe unajua ya kwamba watoto wa Mungu hawezi kurogwa. You okay as a mature person, it's in your mind. You are settled in that. Hautishwi? It is in your heart. Lakini kaanza kutembea, kwenda mahali wanafundisha kwa mkutano ya watoto how seven steps on how you can deal with the spirit of witchcraft. Move away from that childish teaching. Move away from that childish teaching. How to deal with the demons that control the KCC area. Move away from that childish teaching. No, wakikuja wanasema, oh, I have a revelation. This is deep. I don't know even if you will understand. It's deep. Unajua ukija kuhubiri wanasema it's deep. I don't know even if you are getting this. It's deep. And what they're calling talking deep, it's not nothing at all. It's deep. Sijui hata kama ninaweza kuambia, sijui kama mnaelewa. Kama unafikiri hatuelewi, mbona unatuambia? I don't know if you can get it. This is deep. They're calling deep is not even deep. What is deep is just kuambia mambo mengine ya kutisha tisha. What is deep? According to the Bible, understanding what you have been freely given through Jesus Christ is deep. Understanding what you have received through Jesus Christ freely is deep. Knowing that salvation is for free is deep. Knowing that healing is for free is deep. Not because you did this and this. We only pray and God thank God because of what He has done. Maturity. We are growing up as a church. Why are we learning all these things? Unashangaa hii mambo ni magumu. Pengine ulikuwa unategemea na kuja nitangaza mambo mengine. This is what God gave to me to teach this time at this particular hour. Maturing in Christ Jesus. No, when I'm saying maturing in Christ Jesus, meaning Christ is already big. Nani kijana? Nani, wacha niite mmoja kuja hapa, kijana mdogo kuja hapa. One young man. Nani hayuko hapo? Kuja, kuja, kuja. Alvin kuja. Toa your jacket kidogo.
Namaliza tu. Sasa nasema maturing in Christ, sio? Tunasema ya kwamba simama, angalia koti. Simama tu hapo. Sasa huyu ni mtoto, sio? Sema hii koti ni Kristo. Kama angali mtoto anatoshea kweli? Vaa kidogo. Tuone unatoshea wapi. Yaani hako na Kristo lakini hajatoshea ndani ya Kristo. So when you are maturing in Christ, the more you will grow up. Hii koti itafanya nini? Itamtosha. Hii koti haikui kubwa. Huyu anaendelea kufanya nini? Kukua. Kwa hivyo Christ aendelee kuwa mkubwa, ni wewe uendelee kukomaa kwa kuelewa Kristo ni nani. You are growing in him. Hakuna kitu kipya anakuletea, tayari amefanya kila kitu, amefanya nini? Amemaliza, ni wewe kukua ndani yake. You are so blessed, you are highly favored. Asante.
Amen. Hallelujah. Wave if you have been blessed. Ai, wave vizuri bwana. Imeingia. Amen. We bless God for that. Amen. Once more, let's give Jesus a mighty, mighty hand clap. Makofi ya Yesu ni mzuri. Amen. Sasa tupigie Pastor makofi. Amen. Thank you so much for the word, Pastor. We have been blessed. And hii nafasi ningependa kupea wageni wenye tuko nao kwa saa hii wametutembelea. Kama we ni mgeni, wave, wave, wave mgeni. Amen. Karibu sana. Sasa we are Tabernacle of Grace family. Feel welcome. Tumekuwa na wewe kwa hiyo masaa umekuwa na sisi, and I hope you have been blessed. So for now, I would request you to take a step. Come utusalimie na utuambie umeonaje. Yes. Karibu sana.
Salimia tena.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina yangu ni Mercy Atieno Owino. Amen.
Amen.
Mimi ni Mjaluo kutoka kule Ugenya na nimepozwa tu huko huko Ugenya, sikuenda mbali na boma. Amen.
Amen.
Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Niko na mume mmoja ambaye ni Dennis na watoto wanne, 3 boys, 1 girl.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
First born ako 12 years, last born ako na 5 years sahi.
Wow.
Amen.
Great. Amen.
So unaona nimezeeka.
Yeah, bado tu.
Saa nimeshukuru, tunaomba kule Kiambiu under Pastor Omolo Joseph.
Yeah, I know him.
Na nimefurahia kukuja hapa. Nimesikia nimebarikiwa sana sana sana. Amen.
Amen.
Na mimi pia nimepata message ya kushare. Napenda kushare na jirani zangu. Amen.
Great.
Mimi si ule mtu napenda kukaa na kudakua venye mama nani hana nguo. Amen.
Amen.
Mimi wakati niko idle, sijaenda job, mimi huita marafiki wangu wale naita marafiki ambayo wamekubali neno, tuna share the word of God. Amen.
Amen.
Mbarikiwe sana.
Amen. Asante, karibu.
Hallelujah. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Wangapi wanataka kunijua?
Kufahamu, kujua na kufahamu.
Kunijua sio kunifahamu.
Hawezi kufahamu.
Hallelujah.
Amen.
I'm Dennis Ochieng Owino. Kwetu ni huko Siaya. Wangapi wanajua Siaya? Mnasikia tu. I'm a Kenyan, natoka huko Siaya.
Amen.
So kwa saa hii I met Pastor Mark during graduation ceremony imepita. Ndio nilimuona mara ya kwanza. Yeye hakuniona lakini mimi nilimuona. So I knew God has something special for his people.
Amen.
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 When I attended that graduation ceremony, my pastor was among the graduates that day.
The graduating class. Yes.
So tulimsindikiza tuone ni nini hiki amekuwa akifuatilia kwa hiyo miaka yote.
Yes. Mm.
So he was also teaching us, and now we and other people, we understand that Jesus gave us his life. Amen. We can't give Jesus life.
He gave us his life.
He gave us his life.
Amen.
And that's why we are here.
Amen.
Nani anaweza pea mimi maisha yake sahi?
Hakuna.
Amen.
Amen.
Nani?
Hakuna.
So because Jesus gave us his life, we are here. Ile kitu nilisema hapo, wenye walikuwa hapa before. We are here because Jesus gave us his life. Vile pastor amesema hapa, let us grow as mature Christians. Let us understand this message that was revealed after the cross.
Amen.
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 So I'm under Pastor Joseph Omolo, as you have understood or you have understood or you have heard from my wife.
Amen.
We are growing together.
Amen.
I'm still learning also, and I'm so much blessed today.
Amen.
Kutokana na hiyo ujumbe, I think that's why God directed me here.
Amen.
Si ati ni kanisa yetu imefungwa.
Inaendelea.
Amen.
Amen.
Imeendelea.
Yes.
Lakini mimi Pastor Mark, I think unaweza remember nilikutumia message saa ngapi?
Usiku sana.
Usiku.
Yes.
Nililala nikaamka nikasema hapana. Eh? Sitavuka river.
Eh.
Lazima nipate ujumbe hapa karibu na mimi.
Amen.
So mi nashiriki pale Eastleigh Kiambio under Pastor Joseph Omolo. I'm a youth pastor.
Amen.
Mi ndio pastor wa youth pale.
Amen.
So bado tutakuwa pamoja.
Karibu sana.
Na kwa sasa hii naishi hapa Umoja pale opposite East by Supermarket.
Ah.
Wangapi wanajua hapo?
Najua huko mimi hata.
Hiyo Redeemed Gospel Church iko hapo, ni jirani yangu.
Wow.
Ukikuja kuiba hapo utanipata, mimi ndio security. But hata hapo ujumbe imeendelea.
Amen.
Lakini imagine nilitoka hapo nikaacha ile yangu nikakuja hapa because of the today's message.
Amen. Amen.
God has something for us, brethren.
Amen. Amen.
So I'm blessed, I'm so much blessed, I'm so much. Siwezi hesabu zile baraka niko nazo sababu huwezi beba.
Amen.
And I thank you.
Amen. Amen. Karibu sana. Sana sana my brother.
Asante sana Mr. and Mrs. Dennis, karibuni tena. Hapa sisi tunapenda wageni sana, so anytime you feel like coming in, karibu sana. So.